Sasa mwanangu, siku hizi hata maskani utokei.
Da. Mwanangu mambo mengi mzee wa kazi. Na unajua kabisa sisi tunakuwa kwa lazima kuchakalika maisha ya kweli.
Wewe mwanangu ushanitupa sasa hivi, unaona michongo yako sasa hivi na kalevo umeshandondosha kabisa, yani umeshanitupa kama unielewi mwanangu.
Sio kama nakutupa mwanangu, michongo yenyewe iko wapi? Tupo tunaungaunga tu maisha ya kweli.
Mwanangu hata simu basi zite.
Kwa hiyo mwanangu sasa hivi simu zitaita sana tu.
Simu zinaita hapo unipigii, yani hata kukuona kwenyewe, yani uonekani, yani sikuelewi.
Unajua nini Jola? Wewe ni rafiki yangu ujue. Afu cha rafiki yangu unajua wewe ndugu yangu kabisa. Mimi kuna issue imetokea jana.
Issue ipi tena?
Mdogo wangu yule Sabrina.
Ndio.
Kuna mshikaji mmoja hivyo anamuita Mwarabu.
Huyu kipotabo huyu?
Huyo huyo.
Kafanyaje sasa?
Dakika mwisho namkuta Mwarabu amemkumbatia mdogo wangu kichochoroni.
Sasa mwanangu kavipi usalipiza kisasi na wewe?
Kisasi?
Sasa unafeli nini? Yeye mwenyewe ana mke mzuri, hapo yule mwanamke mwenye kitambo tunamuelewa, tena mzimikia sema ndio basi tu mwanangu.
Hiyo sio sawa mwanangu. Mimi sio ni sawa mwanangu kutoka na mke wa mtu.
Sasa mke wa mtu vipi? Sasa msimamishe dada yako kwenye kichochoro. Sasa kwa nini usilipize kisasi mwanangu?
Da, kweli mwanangu. Unaona kama unakuja maisha ya kweli.
Mwanangu wewe sikia nikuelekeze, yule mshamba tu. Yaani wewe akipita hivi na dada yako unaona anapita na mke wake. Yaani ngai ngai tu, yaani wewe unamaliza yani hivi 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 unamaliza naye tu mwanangu.
Kwa hiyo mwanangu anataka kuniambia kwamba mimi nikitoka na mke wake mwanangu na kwa fresh.
Tena yule mwanangu cha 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 kama kiwembe unatembea mwanangu, wewe unamhurumia nini?
Ah, hilo limeisha. Hilo limeisha, ndo tunaanza sasa mashambulizi.
Yaani mwanangu wewe usimchezee.
Wa Mwarabu, popote ulipo mwanangu ndo tunaanza sasa.
Ndio hivyo mwanangu, wewe unagusa pale mwanangu.
Si unajua mwanao michizi. Hapo nataka niuanzishe sasa uchizi wangu. Na hapo nataka kuona mimi chizi kichizi yani.
Ndio hivyo mwanangu, sema yule mke wake yule, da mwanangu kile chombo hapo kinang'aa, yaani mwanangu kwanza kile kwa nacho kwanza. Mwanangu unyama tu.
Da kweli. Sio maisha ya kweli mwanangu, leo unaniambia nifanye hivyo afu baadaye unanikimbia tunaanza kukimbiana.
Sasa mwanangu mimi nikukimbie vipi? Kwa mwanangu mimi unaamini au mimi sio nimekwambia na nimekwambia hivi na maana nakupa faida wewe, ila wewe uweze kuridhisha nafsi yako mwanangu. Wewe si nimekuchoma dada yako kusimamishwa.
Dharau.
Sasa kama ni dharau na wewe kama vipi mke wake na unamfanya vile vile hapo ni hatajisikiaje mwanangu?
Baridi mwanangu, hilo limeisha.
Na ndio hivyo.
Hilo limeisha mwanangu, maisha ya kweli. Tunaingizana miguu miwili baridi.
Zaba shogangu.
Safi, karibu.
Maana nilipopata salamu nimekuja hima hima. Hata kazi zangu nimeziacha huko nyumbani. Kulikoni?
Yaani shoga yangu, nimekuita hapa nina makubwa hata sijui natatua vipi.
Sikuelewi. Makubwa gani tena?
Sikuhusu hao watoto wangu, Sabrina na kakake. Yaani wamebadilika, wamebadilika sijui hata kwa nini.
Ila shogangu, nilikwambia mna hilo swala. Watoto wako wamalishe kwenye dini. Wapitishe njia zilizokuwa sahihi. Kidogo watakuwa na imani hata ya kumwogopa Allah. Mimi wanangu dini wanaijua, mimi mwenyewe dini kama unavyoniona na swali, wanangu wana swali. Wewe kulikoni unapotea wapi shoga yangu?
Yaani hata sijui mkubwa sijui kama anavuta bange. Yaani huyu mwanamke kawa muuni, ni mjeuri asikii. Na anajitahidi haswa kuwakanya. Kwa hiyo mgeni umuone au? Kwa hiyo ndo salama. Si umeona? Mambo yenyewe ndo kama yale.
Pole sana shogangu. Huu mzigo mtihani. Ila nilikwambia naomba waeke watoto zako kwenye mstari. Jipu usipolitumbua mapema litakuwa donda ndogo.
Mimi shogangu najitahidi sana kuwarekebisha.
Lakini nitajitahidi tena.
Haya. Baadaye acha mimi niende kwanza.
Haya, karibu. Pole kwa usumbufu shoga yangu.
Ah, usijali.
Vipi kuhusu shemeji?
Ah, jambo.
Haya, msalimie.
Haya, usijali.
Haya.
Haya.
Shadia. Samahani. Nashukuru kuona. Samahani, nilikuwa na maongezi na wewe kama hutojali.
Nakusikiliza.
Shadia, unajua wewe ni mwanamke mrembo sana ambaye naamini kabisa kwenye huu mtaa hakuna mwanamke mzuri kama wewe. Ukweli kwamba mimi nimevutiwa na wewe na nahitaji kuwa na wewe kimahusiano.
Hivi unajua unaongea naye hapa ni mke wa mtu na unanisimamisha tu ovyo ovyo.
Naelewa, na kuwa wewe mke wa mtu haisababishi kwamba mimi nishindwe kuwa kwenye mahusiano na wewe.
Sikia, nampenda sana mume wangu na sipo tayari kumsaliti. Sijui unanielewa?
Hivi Shadia, kwa unataka kuniambia unashindwa kunikubalia mimi kwa sababu ya mume wako? Eti unampenda mume wako na haupo tayari kumsaliti. Naelewa hilo, ila hata mimi nakupenda pia. Ah, Shadia.
Kulikoni kutoka huko? Mbona alialia kulikoni?
Nimekutana na Asha amenitongoza.
Hashi?
Ndio.
Hao mjibu nini?
Sasa itakuwaje? Mimi nitamjibu nini sasa?
Kama umpenda wewe toka naye tu.
Mbona jua la utosi linaniwakia, nahisi nimekosa pa kushikilia, na kwetu kijiji mimi ndo nategemewa, niokoe jahazi. Hasa mbona kama jahazi linazama, linazama, mbona kama ndoto zangu zimekwama, zimekwama, ugumu wa maisha.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu.
Asante.
Alafu mbona umefikia nje?
Hamna, panatosha.
Na leo unaonekana mnyonge. Una shida gani?
Ni kweli shogangu, nina matatizo.
Matatizo? Matatizo gani?
Ni mume wangu Akiondoka asubuhi aachi hata hela ya kutumia, na akienda huko analala huko huko, na isitoshe anakaa hadi siku 3 harudi nyumbani. Na ukimwona karudi nyumbani, jua anakuja anabadilisha nguo, anatoka anaondoka. Na hivi ninavyokuambia, leo siku ya 3 hajarudi nyumbani.
Mbona siku ya tatu hajarudi nyumbani? Binti, unachekesha. Yaani wakati wenzako tunalilia hela, wenzako tunalilia sasampa, wewe una kazi ya kulilia mwanaume? Una kazi ya kulilia mapenzi mwenzetu mpaka karne hii. Binti, kwa mwanaume yupi? Huyu aliyejenga lile pagari lake pale na hajamalizia pagari lake mwenyewe. Yaani pagari lake limemshinda. Mwanaume mweusi kama nguvu za giza. Mkaa unasubiri kwa ule weusi wa yule mwanaume. Wewe umekaa hapa, oh mwanaume wangu, oh mume wangu, oh mume wangu. He? Yaani watu wanaambiwa wenye waume wapite mbele, na wewe huyo unapita mbele una mwanaume. Yupi? Mbona unachekesha? Mbona unataka kutuchekesha tulionuna? Sikiliza. Hii kwangu nakupa kama onyo. Siku nyingine ukirudi hapa, uje na mambo haya haya mangapi? Mawili. Uje uniambie umeachana na mume wako, haupo naye tena kwenye maisha yako, au uje unisalimie. Sitaki uniletee taarifa zako za nuksi. Nimemaliza. Kwa heri.
Sumaiya, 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 Sumaiya.